Mpendwa mtazamaji wa runinga yako pendwa Hope Channel Tanzania, anapenda kukukaribisha katika wakati wa pekee, wakati upendao Tanzania in Genesis. Ni wakati mwingine wa kuweza kujifunza uumbaji wa Mungu. Na leo tutakuwa bado tuko katika maeneo yale yale ya bahari tukijifunza vitu mbalimbali katika ukanda wa bahari. Na leo tunakwenda kujifunza delta. Delta ni nini? Ni nini chanzo cha delta kutokea na ni aina ngapi za delta zinaweza kutokea? Ni faida gani za delta? Tutajifunza yote leo hapa. Hebu kuwa karibu nami siku ya leo uweze kujifunza hili tena. Jina langu ni Negele Peter Negele na kukaribisha twende pamoja. Mpendwa mtazamaji, nadhani utakubaliana na mimi kwamba ukiangalia kwa urahisi unaweza ukasema hili ni jalala. Ni sehemu ambayo watu labda wanakuja kutupa takataka. Lakini nataka kukuhakikishia kabisa hapana, hakuna mtu hata mmoja aliyeweza kuleta hizi takataka hapa. Hizi takataka zimekuja na maji. Zimekuja na maji kwa njia ya mto. Siku zote ni kwamba mto kwa sababu ya kani ya mvutano ambayo inatoka juu kuelekea chini, mito yote kuanzia kwenye chanzo chake na kule inakoelekea inabeba takataka mbalimbali, ikiwa ni kwamba kwa sababu tuko katika maeneo ya mjini, mifereji ambayo imejengwa katika mji itakusanya uchafu wote na kuupeleka katika mto, na mto utakuwa umebeba aina ya uchafu wote kuuleta baharini. Hivyo basi hivi vyote unavyoviona hapa, mapisi ya miti, machupa na vitu vingine vyote, hivi vyote unavyoviona ni vitu ambavyo vimesukumwa na maji na kufikishwa hapa. Ni kwa nini vimefika hapa na ni kwa nini vimenata hapa, havikuweza kuendelea tena kufika baharini? Ni moja ya jambo utakalojifunza leo tukiwa tunaiangalia delta. Sasa moja kwa moja nataka tuingie katika somo letu la leo. Delta ni nini na nini kinaweza kuwa chanzo cha delta? Siku zote katika mto, nadhani nikiwa katika somo langu la kwanza tuliweza kuangalia mto, na tukiwa tunaweza kujifunza mito tuliweza kuangalia vyanzo vya mito, ambapo katika kuangalia vyanzo vya mito tuliweza kujifunza kitu tunaita drainage patterns, ambapo katika hizi drainage pattern tuliangalia jinsi ambavyo kunaweza kuwa na vyanzo vya drainage pattern, na tukaangalia mambo ya antecedent pamoja na superimposed. Na baada ya hapo tuliangalia aina za drainage pattern na mto kwa ujumla jinsi ulivyo. Basi katika kujifunza mto tuliweza kuangalia mto katika aina zake tatu, katika jinsi ambavyo unaweza ukawa umegawanyika: mwanzo wa mto, katikati ya mto na mwilishilizio ya mito. Katika miishilizio ya mito tuliweza kuangalia kuna maumbo ambayo yanaweza kutokea, ambayo moja wapo tuliona ni umbo ambalo kitaalamu tunaita mienda. Ni mto kuwa na kona kona, ikiwa ni njia pekee ya kuweza kupunguza kasi ya maji ya mto, hasa hasa unapokuwa umekaribia kuingia katika bahari. Hivyo basi hata leo hapa tuko katika maeneo ya mto, na katika maeneo ya huu mto tumekuja kujifunza hii delta ambayo inaonekana hapa. Hii delta ni kwa nini imetokea? Delta ni nini? Jambo la kwanza nataka ufahamu kwamba delta ni sehemu ya ardhi inayotengenezeka mara tu baada ya kuwa na makutano kati ya mto na bahari, au mto na chanzo kingine cha maji ambacho ni tofauti na mto. Panapokuwa na kwenda kukutana huko ndipo delta inapoweza kutokea. Delta ni sehemu ya ardhi inayoweza kuwa imetengenezeka kutokana na mlundikano wa takataka zote ambazo zimechukuliwa kutoka sehemu za mbali na kupitishwa na mto na kufikishwa eneo la mahali ambapo mto unakuwa ni mwishilizi wake katika kuingiza maji aidha katika ziwa au katika bahari. Hivyo basi leo tutataka tujifunze kitu kimoja, ni kwa jinsi gani delta inaweza ikawa inatokea. Hii ardhi ni kwa nini inaweza kutengenezeka? Kuna aina mbili za aina ya mito inayoweza kusababisha kutengenezeka kwa delta ambayo itakuwa ni tofauti na nyingine ya kwanza. Tunapoanza kuzungumzia swala hili, tunaangalizia zile delta ambazo huwa zinatokea mwanzoni mwa mto, kama hapa eneo hili tuliopo. Ni kwa nini mto haukunyosha maji yake moja kwa moja na kuingia baharini? Kutokana na muundo wa mto na kutokana na zile kona nilizokuambia ambazo tumeziita meandering, zinatokana na aina ya sura ya nchi kulingana na mahali husika. Nilijaribu kukwambia kwamba miinuko na mabonde yaliyopo katika sehemu ya mto tunaita interlocking spur kitaalamu. Haya ndio yanayosababisha kusababishia mto kupata mwendo wake. Hivyo basi mto unapokuwa na mwendo, unapokuwa umefikia katika kasi ya mwisho kuingia katika eneo la bahari, mto hapa unapunguza kasi ya maji kwenda. Unapopunguza kasi ya maji kwenda, ina maana kazi yake ya kukusanya uchafu ambao ulikuwa ndani ya mto inazidiwa. Maji yanakuwa hayana nguvu ya kusukuma uchafu wote. Hivyo basi sehemu ambapo patapatikana tributaries au tawi la mto, maji yatageuka na kuelekea huko na baadhi ya uchafu utaanza kurundikwa. Ndicho kitu unachokiona hapa.
Moja ya vitu ambavyo ni vya pekee sana vinakuwa ni vivutio vya utalii ndani ya nchi yetu ya Tanzania, hasa hasa katika ukanda wa fukwe zetu kwa kiwango kikubwa, ni pamoja na miti ya mikoko. Hii miti ya mikoko ni miti ambayo ina thamani sana kwa bei yake, lakini pia ni mti wa pekee sana kwa ugumu wake na jinsi ambavyo unajiotea. Kama unavyoona hapa ni kiasi cha kwamba miti hii imejiotea yenyewe kutokana na kuwepo kwa mizizi ya miti hii katika eneo husika, lakini pia kulingana na mlundikano wa takataka unasababisha kuwa na hali ya udongo kuwa na mboji ya kutosha kiasi kwamba mimea hii inakuwa na uwezo wa kujiotea kwa urahisi. Kwa kuota kwa mimea hii na kasi ya maji yanavyozidi kusukuma uchafu, yanazidi kupandisha kina au kiwango cha kukua kwa mlundikano wa uchafu ambao baadaye utatengeneza ardhi inayokuwepo katika ukanda wa bahari na makutano ya mto. Hichi ndio tunaita ni visiwa vitokanavyo na delta. Hivyo basi hapa tulikuwa tumeje kuangalia tu jambo moja tu kwamba ni jinsi gani tunaweza kuona deposition, yani ukusanyaji wa taka, ulundikanaji wa taka zinazosukumwa na mto. Hivyo hii ndio hali ambayo inaweza kusababisha kutengenezeka kwa ardhi ambayo hii ardhi kwa muonekano wake tutaiita delta. Tukiwa tunaendelea katika somo hili, nataka tuangalie ni jinsi gani delta inaweza ikatengenezeka. Delta inaweza ikatengenezeka katika mazingira ya aina mbili. Kuna mazingira ya kwanza ambayo ndio haya niliyokuwa nikueleza, kulingana na sura ya nchi, mahali ambapo kunakuwa na miinuko na vile vile kunakuwa na mabonde, ambao hali hii tumeita interlocking spurs. Hii itasababisha kwamba mto utakapokuwa na kona nyingi na kupunguza kasi ya maji yake, hivyo basi utasababisha kwamba maji kwa sababu hayana kasi, mto utashindwa kusukuma ule uchafu na kuelekeza baharini kwa wakati. Hivyo basi uchafu huo utakuwa ukijirundika pembeni pembeni na mto ukijitengenezea mirija mingine ambayo itakuwa ni ya kutiririsha maji peke yake bila uchafu. Uchafu kadri utakavyokuwa ukirundikana utatengeneza ardhi ambazo ni visiwa vitokanavyo na chaneli au matawi ya mto, ambayo haya ndiyo yatatutengenezea kitu tunaita delta. Katika moja ya mambo ambayo pia nataka ujifunze katika kutokea kwa delta ni jinsi ambavyo kulingana na ukusanyaji wa taka ambazo zinatoka katika mto na kuelekea baharini, jinsi gani unaweza ukatengeneza ardhi za aina tofauti tofauti. Kama tulivyoweza kuona katika eneo la kwanza ambapo ulundikaji wa taka umekuwa mkubwa na kutokea kwa mikoko. Eneo hili hapa pia kunaonekana kwamba mikoko inachipua, lakini unaweza ukashangaa kwa nini mchanga au udongo wa eneo hii umekuwa ni wa rangi tofauti na ile ya pale. Hapa unaonekana kuwa na rangi nyeupe sana kuliko ambavyo ulikuwa awali. Na ni kitu gani kinasababisha? Kutokana na kwamba bahari yetu hii tulionayo hapa ni bahari ya Hindi, ambayo bahari ya Hindi maji yake yana chumvi. Na unaweza ukajiuliza kwa nini maji ya bahari ya Hindi yana chumvi na bahari zipo nyingine ambazo hazina chumvi? Utagundua kwamba ni kutokana na asili ya mwamba wake wa chini ambao umeshikilia bahari hiyo tunaouita basaltic layer, ambao mwamba huu kutokana na element ambavyo zimetengeneza mwamba huu utakuta kuna sulfur chloride, ambao hii sulfur chloride inapokuwa imechanganyika na miamba ambayo tunaita coal and charcoal, tunaweza kupata kitu tunasema salinity. Ndio maana bahari yetu ina chumvi. Kutokana na chumvi, mrundikano huu unapokuwa mkubwa wa kuweka takataka hizi, kunatengenezeka mwamba mgumu. Kwa kadri unavyoona hapa, huu ni mchanga umechanganyika na vitu tofauti. Kadri miaka inavyoendelea, mchanga huu utakuwa mgumu na kutengeneza mwamba katika ukanda huu. Kwa hiyo tunategemea kwamba kulingana na urundikanaji wa taka ambazo zimekuwa zikisukumwa na mto na kutokana na eneo husika na uasilia wa udongo la eneo husika na kwenye umbali uliopo kutoka kwenye eneo hilo na bahari, kuna uwezekano mkubwa wa baadhi ya maeneo ambayo yanatengenezeka kama ardhi zitokanazo na mto na makutano ya bahari, kwamba tunaoita delta, ardhi hizi kuwa na aina ya miamba tofauti, na hichi ndicho tunaweza kusema kwamba tunapata aina ya miamba kama miamba ambayo tunaita stalagmite. Lakini ukiacha miamba ambayo tunaita stalagmite, ipo miamba mingine ambayo hii ni miamba laini inayotokana tu na mkusanyiko ambao mkusanyiko huu hautofanya kuwa na ugumu kulingana na ukosefu wa baadhi ya elementi. Hivyo basi kitaalam tunasema hii miamba tunaita metamorphism rock, ni miamba ambayo ni miamba inayotokana na mkusanyiko tu bila kuwa na ushirikiano ambao utasababisha elementi moja na nyingine kutengeneza uhusiano na kuunganisha zaidi. Hivyo miamba hiyo itakuwa ni ile miamba ambayo unaweza ukaushika na kuumegenyua kwa sababu hauna nguvu zaidi.
Kama nilivyokwisha kusema, aina nyingine ya delta inaweza ikawa inatokea kutokana na kwamba mto ukiwa na uwezo wa kuingiza maji yake, kama unavyoweza kuona hapa, mto unapoingiza maji yake katika bahari na bila kupata kipingamizi cha kuweka kizingiti, hivyo basi kwa ajili ya kukusanyika kwa uchafu ambao umetoka ndani ya mto utajirundika hadi kujitokeza nje ya bahari, hivyo ardhi itajitengeneza ndani ya bahari. Hii inatofautiana tofauti na ile ya kwanza ambapo ardhi zinaanza kujitengeneza kabla mto haujamwaga maji yake baharini. Awamu ya pili ni pale ambapo mto unaingia kabisa katika bahari, alafu maji yanayokuja kutoka kwenye mto, kwa sababu yanakuja na uchafu, huu uchafu ndipo unapoenda na kurundikwa ndani ya bahari na hadi kutokea kwa juu na kutengeneza ardhi katika bahari, ambayo hii ndio itakuwa ni delta kulingana na aina hiyo pia ya pili. Kurundikwa kwa uchafu kuna faida sana. Kurundikwa kwa huu uchafu ni mpango madhubuti kabisa, kama nilivyokwisha kukwambia tangia awali katika masomo yangu haya kwamba ni mpango wa Mungu katika kila alichokiumba na kwa kazi zake kuwa na faida na mafanikio fulani, aidha kwa viumbe wengine au hata kwetu sisi wanadamu. Utaangalia hapa pamoja na mimi, mrundikano huu na kukusanyika kwa maji hivi kunasababisha ardhi mbalimbali kutengenezeka. Unaweza ukaona jinsi gani hapa ambapo sehemu nyingine kunakuwa ziko wazi na sehemu nyingine kunakuwa na maji. Sehemu yenye maji ni kwamba ni sehemu ambayo maji yanaruhusiwa kupita kutokana na bonde, lakini sehemu ambayo maji hayaruhusiwi kupita pataendelea kurundikwa kama unavyoona hapa niliposimama, pataendelea kurundikwa na baadaye kutengeneza ardhi ngumu kutokana na kasi ya urundikwaji wa takataka. Ardhi hii zinakuwa ni sehemu nzuri kwa viumbe mbalimbali kufanyia maisha ya kila siku, aidha katika kujitafutia chakula au katika kufanya maisha yao ya kila siku katika kuishi. Hivyo basi ni faida sana kwa delta inapokuwa inatengenezeka. Unaweza ukaangalia kwa ukanda wa mbali, unaona ndege wengi katika eneo hili. Eneo hili ni eneo la pekee. Unaweza ukaona mifereji hii ukahisi kwamba ni maji machache, lakini ni kwa sababu huko kumegawanyika na matawi mengi ya mto ndio yanayosababisha maji kugawanyika, na ni kwa ajili ya kusababisha utengenezwaji wa ardhi mbalimbali kama unavyokwisha kuona. Katika hali ya urundikwaji wa takataka zitokanazo na mto ni jambo ambalo linatengeneza ardhi, ardhi itakayokuwa makazi ya viumbe, lakini pia ardhi hii inaweza ikatengenezeka mwanadamu akaja na kufanya shughuli nyingine tofauti. Kama unavyokwisha kuona, baada ya miaka mingi inayokuja, huku zamani kulikuwa ni bahari, lakini sasa bahari imesukumwa. Na imesukumwa kwa ajili nini? Imesukumwa kwa sababu ya matawi ya mito yamekwenda na kusukuma vitu mbalimbali, takataka mbalimbali. Hivyo kunatengenezeka ardhi mpya ambayo baada ya miaka mingi wanadamu wanaweza kaitumia kwa shughuli mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kujenga au kufanya makazi ya shughuli mbalimbali za kiuchumi. Licha ya hivyo, unaweza ukakubaliana na mimi kwa mbali unaona viumbe, unaweza ukaona ndege. Wale ndege wanaitwa flamingo. Flamingo wamekuwa wengi sana hapa. Kwa sababu gani? Maeneo haya ya delta ni maeneo ambayo yanakuwa ni vivutio kwa ajili ya wadudu mbalimbali. Hata hapa nitataka kukuonyesha aina za wadudu mbalimbali wanaoishi kwenye tope, wanaoishi juu na wengine wanaojitafutia chakula chao kupitia wadudu wengine. Ni kama wale ndege wanapokuwepo hapo. Hivyo basi Mungu katika uumbaji ameweka kila kitu kifanyike kikiwa na faida moja au nyingine kwa ajili ya viumbe wake wengine, na ni kwa ajili ya kukuza utukufu wake katika swala la uumbaji. Hapa nikiwa katika eneo ambalo mto huu ndio unaingiza maji katika bahari. Ni eneo ambalo unaweza ukajifunza na kile ambacho nilikuwa naweza kukueleza unaweza ukakiona. Unaweza ukaona jinsi gani mto huu umetengeneza matawi na kuacha baadhi ya maeneo kuwa wazi ambayo ni ardhi zinavyotengenezeka. Hata ukanda wa huu hapa juu unaweza ukaona jinsi gani ardhi inatengenezeka. Ardhi hizi zinatengenezeka kwa mrundikano tu wa hizi taka. Lakini kama nilivyokueleza kwamba baadhi ya mito kulingana na kwamba unakuja na maji yake yakiwa na kasi ile ile unakupitiliza moja kwa moja baharini, una uwezo wa kutengeneza mrundikano wa takataka katika eneo la bahari. Takataka hizo ndio zitatengeneza delta. Hivyo basi, angalia, fatana na mimi, unaweza ukaona maeneo ya katikati hapa kumekuwa na mrundikano wa taka ambazo zinamezwa na maji. Taka hizi zinamezwa na maji kwa sababu kina bado ni kikubwa, lakini baada ya muda mchache maji yatakapokuwa yanaendelea kutoka huko kwenye mto na kuja na takataka, takataka zitakuwa nyingi, mrundikano utakuwa mkubwa.
Kama unavyoweza kuona katika upande wa mto hapa, wa bahari hapa, ni wazi kwamba eneo lile ni kwa sababu lina kina kikubwa, ndimo maana uchafu unaoletwa na mto umeweza kurundikwa na hujaweza kuonekana sana. Lakini kadri siku zinavyokwenda, labda baada ya miaka miwili mitatu mbeleni, eneo lile kutakuwa na mrundikano utakaosababisha baadhi ya ardhi kutengenezeka katika usawa wa bahari. Hichi ndio ninachokisema katika delta ambayo inatokana na kasi ya maji ya mto kuingia na nguvu yake ile ile katika eneo la bahari. Kama unavyoweza kuona ndugu mtazamaji, eneo la katikati pale ni eneo ambalo limeshajirundika sana. Eneo lile ni sehemu ambayo ilikuwa ni langoni, ni kwenye mdomo ambao mto huu unaingiza maji yake katika bahari. Kwa ajili ya kurundikwa kwa uchafu kwa muda mrefu, eneo lile linajirundika na kutengeneza kisiwa. Kama unavyoona eneo lile pale ni eneo ambalo limeshajitengeneza kuwa kisiwa. Pale ni katika lango, ni mdomo ambao mto huu unaingiza maji yake katika bahari. Hivyo basi mrundikano wa uchafu umekuwa mkubwa katika eneo lile. Baada ya muda fulani eneo lile litatengenezeka kama kisiwa. Wanadamu watakwenda pale, viumbe mbalimbali vitakwenda pale kwa shughuli mbalimbali, kitu ambacho kinatokana na mrundikano wa takataka ambazo zinatengeneza ardhi, na hii ndio maana tunasema kwamba hiyo ndio delta. Mpendwa mtazamaji wa runinga yako pendwa Hope Channel Tanzania, napenda kukwambia kwamba mwishilizio wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine tena, na kualika katika kipindi kingine cha Tanzania in Genesis ambapo tutajifunza jambo jingine tena. Leo tulipokuwa kwenye delta tumeangalia mambo mengi. Tumeangalia muundo delta inavyotokea, tukaweza kuona ni kwa jinsi gani kuna delta inatokea, tukaangalia kuna aina ngapi za delta zinazoweza kutokea na faida za delta kwa wanadamu na viumbe wengine ni nini. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji, na kualika kuwa karibu nami katika kipindi hiki chako cha Tanzania in Genesis wakati mwingine tena. Asante sana.